Yes, straight up ni time E News kubwa kuliko kutoka pande za Bongo. Yes, Kidoa Salum, huyu ni mwigizaji kutoka Bongo Movie, anasema kwamba wale ambao wanaficha mahusiano yao, wanaficha ndoa zao, wanaficha watoto wao, wanaficha familia zao, bado wana mambo mengi. Amezungumzia haswa wasichana pamoja na wavulana kwa namna fulani. Kuna wengine wanaficha hawajaoa, kuna wengine wameolewa wanasema hawajaolewa, kuna wengine wana watoto wanaficha watoto. Issue kaa hizo, anasema hao wanakuwa wanakuta na mambo mengi sana ya kidunia bado hawajayaacha. Kwa hiyo yeye haoni sababu ya kuficha ndoa yake, mahusiano yake wala mtoto wake, na pia ameweka wazi kwa nini ameamua kumuingiza mtoto wake mdogo kwenye umaarufu. Anazungumza na E News ya EastAfricaTV. Yeah.
Ndoa nyingi au watoto wengi wa mastaa Bongo wanakuwa nje ya ndoa?
Inajulikana kwamba kupata mtoto ni rehema ya Mungu na pia kuolewa ni majaliwa. Kwa hiyo inategemea na hiyo mimba imekutia wakati gani. Hauwezi ukasema eti nitoe kwa sababu sijaolewa siwezi nikazaa bila ndoa, kitu ambacho si kweli.
Okay. Na mastaa, kwa nini inakuwa mara nyingi tunawaona mastaa yani wa kike, ama ni kwa sababu ni watu ambao wanaonekana?
Yes, yawezekana ndio, kwa sababu watu ambao wanaonekana mnawafahamu, lakini nahisi kuna wengi na yes, wapo wengi ambao wana ndoa na bila wana watoto bila kuolewa.
Kwa upande wako imekuwaje kwamba ukafikia mahala kwamba umaarufu ukakufanya ukawa na mtoto nje ya ndoa, ndugu yangu, sababu hatujawahi kumuona shemeji wala kusikia unatuambia huyu ndio shemeji yenu.
Kuhusiana na hiyo kusema umaarufu ndio umenipatia mtoto, hapana.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nimeolewa na yes, nipo kwenye ndoa na nimepata mimba ndani ya ndoa.
Upo kwenye ndoa. Okay. Kwa hiyo mtoto wetu huyu ni wa ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Baba yake uko naye mpaka sasa hivi.
Yes, ni mume wangu ndio.
Ndoa yako ina muda gani?
Ndoa yangu mpaka sasa ina kama mwaka na miezi.
Kwa nini sio kitu rahisi mastaa wengi wanapoolewa kusema kwamba tuko kwenye ndoa?
Mi naona si jambo la matangazo.
Okay.
Ikitokea wakijua kama hivi nimeamua kuwaambia wamejua, lakini si jambo la matangazo kusema yeah, nimeolewa na nini. Ikitokea watu wakijua wamejua.
Hivi wale wanaosema kwamba mtu akishaolewa akisema ameolewa kwenye sanaa kuna baadhi ya mashabiki anawapoteza, wewe unaamini hilo?
Mi siamini. Labda kama bado ameolewa alafu ana mambo yake mwenyewe kichwani, yani bado anaendekeza.
Okay. Lakini kama unajiheshimu?
Yes, kama unajiheshimu basi unaheshimu ndoa yako. Hakuna mashabiki. Shabiki kama amekupenda amekupenda tu, kama una mashabiki unao.
Okay. Mashabiki hawajali kama umeoa au umeolewa.
Yes, labda wale mashabiki ambao wanataka kitu, lakini mashabiki wa damu hawajali hilo.
Hivi imekuwaje umepata mtoto ndani ya sanaa na umemuingiza kwenye umaarufu akiwa bado ni mdogo sana?
Hiyo imetokea mimi mwenyewe sikupanga, lakini mimba imenikutia ndani ya hichi kitu ambacho nafanya. Kwa hivyo na story ikabidi iende hivyo ambavyo mimi nipo.
Yaani story ilibadilishwa kutokana na wewe kubeba mimba au ndio story ilikuwa hivyo?
Hapana, story haikuwa hivyo.
Okay.
Lakini baada ya mimi kubeba mimba ikabidi niongee na uongozi wangu, bana mimi ni mjamzito. Kwa hivyo ikabidi story waitengeneze kama ni yes.
Badilika.
Kwa hivyo baada ya kujifungua ikawa no way, na maana tayari na mtoto, basi ikabidi naye awepo.
Okay. So Krisha analipwa?
Analipwa, yes.
Unahisi ni sahihi kumuingiza mtoto kwenye umaarufu pasipo yeye kujitambua kwa umri wake?
Wanasema kila mtoto anakuja na karma yake, yani kila mtoto anakuja na riziki yake. Kwa hivyo mimi sijaona kumnyima riziki yake eti kwa sababu hajitambui na nini. No, kama mwenyewe akikua, akitaka maisha ustate, yaendeleza mwenyewe. Kama mwenyewe hatorizika nayo, basi ataishi maisha yake.
Okay. Unahisi haya ambayo unamjengea sasa hivi hayawezi kumletea madhara kwa baadaye, na ukiangalia kwamba ni mtoto wa kike?
No, kama mimi mama yake nimeweza kukua nikiwa umo na sioni shida yoyote, sidhani kama na yeye atakuwa na shida yoyote as long as mimi mama yake nitakuwa nyuma yake.
Baba yake ni mtu wa sanaa?
No. Sio mtu wa sanaa kabisa.
Okay. Anaelewa hiki ambacho wewe na mtoto wake mnakifanya?
Anaelewa na yuko very proud.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ameruhusu.
Kabisa, moyo mmoja.
Tunamkusanyia mtoto ada yake baadaye?
Yes, ana account yake, yuko ndani ya mkataba, msisahau. Kwa hivyo ni mtu ambaye
Eh? Ni mtu ambaye?
yani yuko ndani ya mkataba. Kwa maana ana pesa yake na yupo na account yake, itamsaidia baadaye akikua.
Okay. Ni watoto wachache ambao wanafanikiwa kupata ajira wakiwa wadogo sana. Na kuna mastaa wengi unakuta akizaa anaficha mwanae kwa sababu akiogopa kwamba umaarufu unaweza ukamfanya kwamba mtoto akakuwa na maadili mabovu. Wewe ikiwa mwanao umeamua kufanya hivyo na ana account ambayo inaingiza mkwanja, huenda kuliko hata watu wengine ambao wanafanya kazi mtaani. Unawashauri nini mastaa wenzio?
Huo ni ulimbukeni na sijui niseme ni kitu gani, yani ni ulimbukeni wa fikra. Umeona? Kama mtu una mtoto, star una mtoto, haina haja ya kumficha.